Tunamshukuru Mungu kwamba tunajaribu kuangalia kona ambazo zimepinda ili tuweze kuzinyosha kadiri ya mtiririko ambao umeharibiwa na wale waliochezea miaka ya watu 18, wao wakaharibu kiurahisi, tukaanza upya kujenga misingi, tukaanza upya kujenga kona. Sasa kwenye kona ya ubatizo, kwenye kona ya mtu kuamini, watu hawajaeleza ilivyo. Biblia inasema aaminie na kubatizwa ataokoka. Wao wanabatiza mtu kabla hajaamini. Hiyo kona tayari imeshapinda hiyo, tunabidi kuinyosha. Hawa wote ni maharamia wa Injili, wameingilia neno la Mungu. Lazima ukanyage hatua ya kwanza, ndipo nakuja hatua ya pili. Unaanzaje hatua ya tatu wakati ya kwanza hujakanyaga? Ndio wale tukisema 15 jumlisha 15 wanapata 210 badala ya 30. Kwa sababu tukisema 15 jumlisha 15, moja jumlisha moja sawa na ngapi? Anaandika mbili. Tano jumlisha tano sawa na ngapi? Sawa na 10. Anaandika 10. Tukijumlisha hili jibu linakuwa ngapi? 210. Wakati yenyewe ilibidi tuseme tano jumlisha tano tunapata 10, tunaandika sifuri, tunatunza moja. Tunakuja hii hapa tunapata mbili, na ile moja tunaandika inakuwa tatu. Wao wameanza mambo mengine. Kona zile zimepinda, ndio maana tunazinyosha sasa ili zinyoke, kwamba hawa waliobatiza kinyume cha utaratibu wakabatiza vitoto vichanga wakaweka na wadhamini. Wale wadhamini walifanya kazi gani? Walikuwa wanaweka mdhamana wa kosa gani? Kwani yule mtoto alipangiwa adhabu gani mpaka wanamwekea mdhamana? Hii ni kona imepindishwa. Ndio hawa wanaovuruga misingi, hawajakaa juu ya msingi sawa na neno lisemavyo. Sawa bwana, nitakuja nikwambie zaidi.